Wa Bunge, hopo mpo vizuri kabisa na mnaendelea kufanya vyema kwenye chochote ambacho mnakifanya kwa muda huu. Lakini pia kabla sijaenda mbele kuwaletea mengi ambayo yanaendelea kwa social media, nataka nikukumbushe kama kawaida kutupata kwa sasa ni kupitia akaunti ya Instagram ya politics_east_, ama unaweza ukatupata kupitia ayama_kawi_. Hizo ndo akaunti mbili ambazo kwa sasa tunapatikana baada ya akaunti zetu zingine kuchukuliwa na bwana Instagram siku kadhaa zilizopita. Niseme tu tamaa zinamponza Mange Kimambi, anakosa utu na huenda pia akaipoteza influence kubwa ambayo tayari alikuwa ameanza kuipata. Akapoteza watu wengi ambao tayari walikuwa wamependa sana kufuatilia kwenye app yake kwa sababu ya vitu vidogo tu kukosa ubinadamu. Kwa wiki hili takriban kila habari ambayo amekuwa akishare kwa app yake imekuwa ni disappointment kwa watu wengi sana. Alianza na Wema Sepetu ambaye alimvaa kinomanoma na akampa za uso baada ya kuripoti kwamba Wema Sepetu amekuwa akisagana na Lulu Diva. Hicho kitu kilimkera sana Wema Sepetu na ikabidi afunguke mazito ambayo yaligeuka gumzo kwenye mitandao ya kijamii. Lakini pia kama haitoshi, akaripoti kuhusiana na baby mama wa Mose Iyobo kwamba amekuwa hapewi matumizi na Mose Iyobo. Alafu baby mama mwenyewe ambaye anafahamika kwa jina la Mwengi akajitokeza hadharani na kuja kukanusha hizo story, huku akimpa za uso Mange na kumwambia angemfuata amuulize na sio kuandika andika tu. Lakini sasa jana kilichotengeneza headline zaidi na kuleta utata ni baada ya yeye kuripoti video za kwake Profesa Jay akiwa ICU mahututi. Hilo jambo limekuwa kubwa sana, limewakwaza watu wengi sana na wengi wameshindwa kuvumilia na wakaanzisha kampeni ya kumkera na kumuondoa Mange Kimambi. Lakini pia kutokana na hicho kitu kutokea, ikabidi taarifa rasmi kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili waweze kutoa taarifa kwa sababu ya kile ambacho kimetokea, na yote ni kwa sababu tayari jambo lilikuwa linaleta mkanganyiko. Nayo barua kutoka Hospitali ya Taifa Muhimbili ambayo inatoa ufafanuzi ilikuwa ikisomeka kama hivi: ufafanuzi wa taarifa inayosambaa kwenye mtandao wa kijamii kumhusu ndugu Joseph Haule maarufu kwa jina la Profesa Jay, Dar es Salaam, Machi 10, 2022. Kuna video ilisambazwa na mtandao wa kijamii wa Mange Kimambi app ikimwonyesha ndugu Joseph Haule almaarufu kwa jina la Profesa Jay ambaye anapatiwa matibabu katika Hospitali ya Taifa Muhimbili, yani Upanga, tawi la Upanga. Uongozi wa hospitali unapenda kutaarifu umma kwamba video hii haijarekodiwa na kusambazwa na hospitali. Tunahudumia wagonjwa takriban 3400 kwa siku, wakiwemo wananchi wa kawaida, viongozi wakuu wa serikali, wanasiasa, watu wengine, kwa kuzingatia taaluma, maadili na utu na faragha. Tumesikitishwa sana na tunalaani vikali kitendo hiki kilichofanyika cha mtu kurekodi video ya mgonjwa anayepigania uhai wake katika chumba cha wagonjwa wenye uhitaji wa uangalizi maalum, yani ICU, na kuisambaza kinyume na taratibu za hospitali. Hiki ni kiwango cha juu cha kukosa utu na maadili. Tunatoa pole kwa mke wa Profesa Jay, familia na jamii nzima iliyoguswa na tukio hili. Tunaomba wananchi na watumiaji wa hospitali ya Taifa Muhimbili, Upanga pia Mloganzila kuendelea kuwa na imani na hospitali hii pamoja na kuheshimu taratibu za hospitali. Tunafuatilia kwa ukaribu zaidi tukio hili ikiwemo kuwasiliana na mamlaka husika ili kubaini chanzo cha video hii ili hatua stahiki ziweze kuchukuliwa. Hiyo ndo taarifa wametoa Hospitali ya Taifa Muhimbili, na wanajaribu kutoa ufafanuzi kwamba hawahusiki na kusambaa kwa hiyo video, na imeendelea kuwa gumzo. Lakini pia huko Twitani watu wanaendelea na kampeni ya kumuondoa Mange ambaye ameendelea kupaniki na akadai kwamba anaiomba tu TCRA wasimfungie watu wa Twitter, tadili nao wenyewe na nini na nini. Of course anaongea mengi design fulani kama kalukwa na akili Mange, na yote ni kwa sababu ya app anahofia kuzipoteza.
Bukubuku ambazo tayari ameendelea kuzani kupitia app yake, na kwa sababu ya pressure ambayo watu wameipata, Mange amepata muhaho na amevurugwa kinomanoma. Anaongea vitu vingi sana huku akionekana kutokupendezwa na kile ambacho watu wameendelea kukisema kwamba amekosea kuweka video ya Professor Jay akiwa mahututi ICU anapigania uhai wake, alafu yeye akachukulia kama masihara masihara tu. Watu wanatoa maoni tofauti tofauti, na yote ambayo watu wanayasema kwenye mitandao ya kijamii yameendelea kuwa gumzo sana sana sana, lakini pia ameendelea kufanya story mingi sana kuibuka kwa mitandao ya kijamii. Sasa nataka uniambie wewe mpenzi mtizamaji, kutokana na taarifa ambazo amekuwa akiziripoti Mange mostly, kwa sababu zimekuwa zikiwalenga watu maalum kwa moja kwa moja, lakini pia ni vitu ambavyo vinakuwa ni very private anaviripoti na vimepelekea mikanganyiko mingi sana. Una yapi ya kusema kuhusiana na kila kitu ambacho Mange anaendelea kukifanya saizi? Je, ni sawa kwa Mange kutoa privacy za watu kama ambavyo ameendelea kufanya, ama ni kweli hapo haistahili kuendelea kuwepo na ifungiwe? Kwa sababu kuna mtu pia aliweza kuandika kupitia Twitter akisema, jioni hii nimekereka, nimeumizwa sana na Mange Kimambi, alichomtendea Professor Jay sio ungwana, sio kitendo cha kibinadamu kabisa. Kwa ajili ya fedha ya kuendesha app yako unamtendea hivyo Joseph, unatuma watu wako anamrekodi video Joseph akiwa mahututi, unauza, sio sawa. Huyu amesema huyu mtu tunampa siku kadhaa, app yake tunaishusha chini, ngoja tuwastue vijana wa kuvuka mipaka. Sasa watu wameanzisha kampeni ya kuifuta app ya Mange Kimambi kwa sababu ya kumkosea adabu Mheshimiwa Professor Jay ambaye anapigania uhai wake, hali yake mahututi. Of course pia kwa siku kadhaa hivi Mange amekuwa akiripoti sana kuhusiana na hali ya kwake Professor Jay. Amekuwa akidai yupo mahututi na so design fulani kama watu walikuwa wakimuomba evidence, kwa sababu aliokuwa akiandika alikuwa mazito sana, na baada ya kuileta evidence wengi wamepaniki na ndio wamefanya vitu vyote ambavyo vimeendelea na vikapelekea story nyingi sana kuibuka kwenye mitandao ya kijamii, huku pia vikifanya mambo yazidi kuwa mengi, ijapokuwa muda umekuwa hautoshi. Na saizi mambo ni mengi sana, vitu vingi vimeibuka na watu wanaongea vitu vingi sana, huku pia wengi wakionekana kukerwa sana na kile ambacho amekifanya Mange Kimambi, na wengi wao wanampromoshia maneno wakisema alichokifanya hawajakipenda na anastahili kuweza kuchukuliwa hatua zaidi na zaidi kwa sababu ya kile alichokifanya, la sivyo yataendelea kuibuka mazito na mazito. Na vitu vyote ambavyo saizi vimeendelea kwenye mitandao ya kijamii vimeendelea kuwa gumzo, huku pia vikifanya vitu vingi sana viendelee kuibuka kwenye mitandao ya kijamii, japokuwa sijajua kinakwenda kutokea nini tena baada ya yote ambayo yameendelea kutokea kwa hivi sasa. Lakini kitu kimoja ambacho na uhakiki kwamba kitakuja kutokea chochote kile, mimi nitakuwa wa kwanza kuleta ripoti hapa. Sasa ili uwe wa kwanza kujua kila kitu, unachotakiwa kufanya ni simple tu, si kingine bali kuendelea kubaki na mimi hapa hapa, subscribe, like, comment, lakini pia as usual utakiwi kusahau kushare, kwa sababu unajua kabisa ukifanya hivyo ndo kitu pekee ambacho actually mie kwa upande wangu nitakwambia umetisha sana kukifanya kwa wakati huu. Kwa hiyo machache nikikuaga sio mbaya, tafadhali usisahau tu tunatakiwa kukutana wakati ujao. Usisahau tu mie nakupenda sana na kuthamini sana, japokuwa kwa hivi sasa mie sidhani kama na lolote.